Kazi nilikuwa napita, nilikuwa na kibali sana kwa bosi wangu, lakini sasa ikatokea kipindi nikawa, kwa sababu nahudumia wagonjwa, nikimwona mgonjwa akiwa anakuja, mwanzoni kila mgonjwa alikuwa ananipenda, lakini baadaye nikawa napata hasira, yani ninashika kalamu lakini natamani mgonjwa sijui nimchome hivi, lakini
Ndio. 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 Unajisikia hasira.
yes, nikawa natulia, lakini nikawa natafuta ni nini.
Ndio.
Baadaye nakaa, yani nikianza kumhudumia namwambia Mungu nisamee, nisamee, ni nini kinatokea?
Ndio.
Ikabidi ni resign, nikasema ngoja nikajiendeleze na masomo.
Ndio.
Katika ku resign ile kazi nikaja nimeapply chuo, nikaanza kusoma.
Ndio.
Nimemaliza mwezi natolewa jina langu naambiwa mimi sijasajiliwa.
Hujasajiliwa.
Sasa nikaa nimetoka, nika nimelia sana.
Ndio.
Nikampigia mtumishi mmoja kipindi hiko, ujue ilikuwa ni nguvu za giza.
Ndio.
Wakanipigia tena kile chuo, wakaniambia utarejea.
Ndio.
Wakanipanga Dodoma. Nikasema sasa kwa sababu nishajiinvest siwezi kwenda tena Dodoma, nikawa nimeacha.
Ndio.
Sasa nikawa mimi ni kulala, nimerudi ndani, yani mwaka mzima nalala.
Ndio. Kwa hiyo unalala tu usingizi ndani.
Yani hata uniambie kitu, mimi naamka nalala, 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 nalala.
Ndio.
Mwaka mzima ukawa umeisha.
Ndio.
Ndio kipindi hicho nilivyoenda kuwa mtumishi
Ulienda mtumishi ni hapa Afrika ama ni nchi gani?
ni Uganda.
Ulienda Uganda.
Ndio ni prophet. Watu ni wengi sana. Kwa hiyo yani pale usipojiconnect unaondoka kama ulivyorudi.
Ndio. Kama ulivyorudi.
Kama ulivyorudi. Na siwezi, hapana majibu sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinikutanisha na mtu ambaye alinipeleka ambapo kuna kitu changu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Alipokuja hapa alivyoniambia na mimi nikaja.
Ndio.
Nikaa nimeingia ofisini.
Ndio.
Yaani nahisi siku ile ni sijawahi kulia, nililia siku nzima.
Ndio. Ulilia siku nzima.
Ndio baba,
Kitu gani kimetokea baada ya kukutana na nabii sasa ofisini?
baada ya kukutana na nabii tukawa tuna maombi ya siku 7.
Ndio. Ndio.
Siku ya tatu nilikuwa, kwa sababu nilikuwa nalala tu ndani.
Ndio.
Siku ya tatu nikashangaa. Kwanza nilikuwa nikitembea hivi, gao upo, upo. Yaani kila mtu ananiambia upo.
Na wakati huo upo nao, lakini siku baada ya maombi tu akakwambia upo.
Nikashangaa. Yaani nashangaa watu wananitafuta upo. Nikashangaa kwani mimi nilikuwa niko wapi? Mbona nipo? Sijawahi kuzima simu.
Ndio. Ndio.
Nikawa nashtuka, nimelala saa 9 mchana.
Ndio.
Nashtuka nasema mbona sijaenda kazini?
Ndio.
Wakati kazi nisha resign mwaka uliopita.
Maana yake umeresign lakini hujui kwamba ume Ndio.
Ndio baba. Siku ya 4 tena nikaa nashtuka tena. Mbona sijaenda kazini? Nikajua kwamba kwa yale maombi tulikuwa tunaomba, kwa sababu nilikuwa namsikia nabii anasema kwamba fahamu zake.
Ndio. Ndio.
Kwa kwamba walinizima fahamu, akaniambia nani nani alifanya kitu hicho.
Alikwambia na adui yako aliyokufanyia mambo hayo.
Ndio baba. Ndio baba, na ni kweli, lakini mimi kwa sababu nilikuwa sijaokoka na hayo mambo siyaelewi, nikafunguliwa mwaka jana,
Ndio. Ndio.
nika apply chuo, nimemaliza mwaka huu, nimefaulu kwa GPA nzuri, naweza nika apply popote.
Ndio. Ndio. Pige Yesu makofi mazuri.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Baada tu ya kukanyaga alikuwa amefungwa na uchawi, lakini baada ya kufunguliwa tu ameanza kumwona Mungu na ameshasoma na amemaliza. Ndio.
Kuna siku uliniambia kwamba ndugu zangu kwamba watakuwa na magari. Baba, mwezi wa 4 tulienda nyumbani, walikuwa kweli na magari, yani magari mengi yalipaki mpaka huko kama ulivyotabiri.
Nabii alikutabiria kwamba watanunua magari na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ndio baba. Ndivyo ilivyokuwa baba, walienda na magari.
Pige Yesu makofi mazuri. Ndio.
Cha tatu, namshukuru kwamba kaka yangu amezaliwa 82.
Ndio.
Sio kwamba hana maisha, maisha anayo, lakini hataki kuoa kwa ndoa.
Hataki kufunga ndoa.
Yes, ile mkesha nikawa nimeandika ombi, nikamwambia Mungu, kwa nini yani wazazi wangu hawajawahi kufurahi?
Ndio. Ndio.
Nikawa namwombea sana kakaangu. Namshukuru Mungu amefunga ndoa mwaka huu mwezi wa 10.
Ndio. Pige Yesu makofi mazuri. Kila kizuizi kitaanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ongeza hayo makofi mengi tena kwa jina la Yesu Kristo. Ndio.
Ushuhuda wa mwisho ninazo nyingi, lakini wa mwisho ni Jumapili baada ulisema tu kuna mchango ulitangaza, ndio baba, nikawa nimetoka mbele, nikawa nimesema kiasi fulani.
Ehe. Ndio. Kuna mchango ulitangazwa. Ndio. Ndio.
Nilivyotamka, lakini nikamwambia Mungu mimi hela sina.
Na ni kweli ulikuwa hunayo.
Naenda sina baba.
Ndio.
Nikawa namwambia naenda kumwambia mtu fulani.
Ndio.
Nilivyotoka nikawa nimemtumia message, nikawa nimemuomba ile hela akanipa na zaidi. Namshukuru.
Akakupa na zaidi.
Ndio baba.
Na ulitoka tu kaahidi huna chochote.
Ndio baba.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu.
Kuna ahadi inapaswa uahidi kwa imani. Angalia, aliahidi kwa imani siku ya Jumapili na Mungu ametenda juu yake. Sasa unawaambiaje watu wanaokusikia sasa hivi na wako mahali hapa, na wengine wakishaambia mchango ndo hapo anajifunga kabisa, anaona mimi hii sina uwezekano wa kuipata, na maombi tuliyoyaomba kwamba hata hunacho kuna kitu Mungu atatenda. Unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Naambia kwanza waweke imani kwa Mungu.
Ndio.
Yaani imani ya kwanza ni kwa Mungu. Alafu cha pili kwamba yani nabii yuko hapa.
Ndio.
Yaani ni wakati tu.
Ndio.
Yaani mimi nilivyozunguka, yani unaenda nabii hakuoni.
Ndio.
Yaani usipojiconnect umeisha.
Ndio.
Yaani unarudi vile vile. Kwa hiyo yani at least sasa hivi nabii anakaa na kuona pale, jiconnect.
Ndio.
Yaani hata ni rahisi pia kuona kitu chako na ukafanikiwa.
Na ulivyozunguka na umefika kwenye hii madhabahu, kitu kikubwa ambacho umekiona tofauti ni kitu gani ambacho unaweza kumtukuza Yesu kupitia madhabahu hii?
Kikubwa kwamba nabii anajali.
Ndio.
Mungu anisamee, lakini ukienda yani makanisa mengi, Mungu anisamee, lakini ukiona nabii anagusa yeyote, we yani sijui wewe umekakaje, sijui hicho ndio cha kwanza, kitu kikubwa.
Ndio. Yoyote. Haangalii maskini wala tajiri.
Sehemu nyingi ukienda kwanza kwanza yani kuna vile wanaanza yani ambaye unaelewa.
Kukuangalia.
Mimi nimeenda sehemu nyingi, kwa hiyo najua wanavyoku grade fulani hivi.
Kuangalia.
Sio kwamba hawana neema, wanazo, lakini kuna vitu tuache.
Pige Yesu makofi, utukufu apewe Yesu.
Amen.
Sifa na utukufu apewe Yehova Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Hatuna ubaguzi, maana Bwana ameweka watu wote kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Yes, yes, yes.
Sifa na utukufu apewe nani?
Apewe Yesu.
Sio nabii tu, apewe nani? Yesu wa wapi? Wa Nazareti. Amen. Mungu akathibitishe muujiza wako.
Amina baba.
Amen, amen.
Amen. The lady standing here has a very big testimony. She started working, and then there are spirits that invaded her. She could get so angry at her place of work, then she resigned. After resigning, she applied for a college, but after 1 month, they said she was not selected. So she was so bitter, and for 1 year, she slept in the house. She was not doing anything. But during that time, she tried to visit so many servants of God. She has gone even outside this country to Uganda and other countries. But by the grace of God, somebody brought her to this altar. She met Prophet Joshua, the man of God, prophesied to her, prayed with her. But within 7 days of prayer, her mind was already opened. She started thinking that she was supposed to be at work, but she's not at work. Later, she remembered that she resigned. But by the grace of God, she applied again for the college. She got it, and now she has qualified. She has graduated. She gives God all the glory. But prophet prophesied to her about her family, that they are going to own so many cars, and God will change his brother. He has testified now that that prophecy has come true. At their home, almost everybody is owning a car, and she says that her brother has married this October. She gives God all the glory. But she says that there's something unique about this altar. One, she says that the man of God, Prophet Joshua, is a caring father. He is ready to listen to everyone who comes to him. He has been given an eye by God to see your problem even when you are sitting. She says, connect yourself with this altar and you'll see the greatness of God. Amen.
Amen.